Naam, karibu tena katika sehemu ya pili ya Mizizi ya Habari. Tunaendelea na habari kuwa kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka amesema kuwa ataendelea kushirikiana na Rais Uhuru Kenyatta ili kuleta mshikamano dhabiti wa kitaifa. Kalonzo ameyasema hayo jana Jumapili katika eneo la Isinya, kaunti ya Kajiado, katika hafla ya mmoja wa viongozi wa chama cha Wiper Joshua Olowuasa. Kalonzo amesema kuwa aliamua kushirikiana na serikali baada ya kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga kuamua kushirikiana na Rais Kenyatta. Hata hivyo, baadhi ya viongozi wa Ukambani hawaelewani na Kalonzo, akiwemo gavana wa Makueni Kivutha Kibwana, gavana Charity Ngilu wa Kitui na Alfred Mutua wa Machakos.
Muulize kwa hii handshake tuko ndani au namna gani, ili tuanze kuangalia. Hiyo ndio siasa naweza kuongea, kwa sababu hii handshake inaweza kutuacha na sitaki tuachwe, ni muelewa.
Wakaenda pale, mimi nikiangalia na macho yangu mawili, ninaona Raila, ninaona Uhuru, wameitwa na one senator from the US, asema hebu fanyeni maneno ile mlikuwa mmepanga. Ninaona wanakumbatiana. Ala, jamaa wameanza, wametokana kutukanana, sasa ni handshake. Ndio mimi nikasema this is not hugging anymore, it's hug, not handshake, imekuwa hugshake. Nikasema mimi siwezi kuachwa, nitaenda hapo.
We have NASA people who ran on NASA ticket in our cabinet, kwa sababu tulisema watu wa Kajiado wajivunie kaunti yao na wasikie serikali hii ni ya watu wa Kajiado.
So we want that unity to continue because we've seen the fruits of that unity. Tumeona matunda, nchi imetulia. Ukiangalia wafadhili kutoka nje wamepata confidence na nchi ya Kenya kwa sababu ya handshake.